Sinai, habari za jioni. Wamama shikamoni. Ndugu zangu, tuna mtihani mkubwa sana, lakini nimefarijika sana kuwaona nyie. Napajua Sinai, na juzi walipita ni ngome ya CCM, na wengine wameambiwa msitoke, wamepewa 5,000 5,000. Unajua Simbeye CCM wanadhani wana Sinai na wanasiha ni wa miaka ya 80. Wamepewa shilingi 5,000, wameambiwa wasije kwenye mkutano wa Chadema. Sasa wapelekeni salamu, waambie hivi, tumemuona Elvis tarehe 17 tutamchagua Elvis. Kuna mambo ya msingi kama kiongozi na mbunge anatakiwa yafanye. Kazi ya mbunge sio kumsifia rais, aso ukiwa mbunge wa upinzani. Sasa huyu ndugu yetu tulimpigania, tukamwamini, tukampa, anakwambia naenda kumpa mkono rais. Rais ambaye sisi tuna mambo mengi tunamuuliza kila siku hatupati majibu. Hapa tulipokaa zahanati wametumia ndo mtaji wao wa siasa kila kukicha. Na juzi wamepita hapa wamewadanganya tena, wamewadanganya. Naombeni kidogo niwaulize, wangapi wanaweza kusema wamesema nini juzi? Kwa sababu maendeleo, mniambie nyie mnataka nini. Sema CCM wanakuja hapa wanadhani nyie hamuwezi. Na hiyo milioni 40 anayosema ya choo hana hata hesabu akilini, hajui. Huwezi kuchimba shimo la choo kwa milioni 40. Kama watu wanakumbuka, mradi wa maji wa Siha haukuletwa na Aggrey Mwanri wala serikali ya CCM. Uliletwa na wadau wa maendeleo kupitia kanisa letu la KKT na marafiki zao wa Jerumani. So CCM. Lakini ulivyoletwa sasa hivi wameona wao kwamba ndo mtaji kwamba wametumia. Kwa hiyo CCM hawezi kuwaletea maendeleo, ni wadau wa maendeleo pamoja na nyie. Kwa hiyo swala la maji sio swala kubwa mzee Masawe. Sawa, ni issue kubwa ni kusimamia pale halmashauri pipe iongezeke, na hilo tutalifanyia kazi. Kwa ndugu zangu, mnichague tufanye kazi, tuwaamrishe wapanue pipe watu wapate maji huku. Hii ya tambara, hii ya umeme kuna phase 3 ya REA. Mimi naombeni mnichague, tutalimaliza hilo kwa kushirikiana na tutawaambia. Na kitu kingine cha msingi ni washauri au niwaambie, kuna vitu kama barabara hatuombi serikali, tunawaambia pelekeni, ni amri, huo ni wajibu wao. Kwa wasiwadanganye, barabara tutazileta hapa. Ndugu zangu wa Sinai, nawashukuru sana. Tarehe 17 naomba mjitokeze kwa wingi, mnipatie kura zenu. Asanteni sana.
Tuwamwage, tuwamwage we mafisadi. Hii pause. Tarehe 17 itakuwa siku ya Jumamosi, tunakwenda kupiga kura zote kwa Elvis. Wangapi? Ubwabwa wa kushiba unaonekana kwenye nini? Kwenye sahani. Tunawa